Nashukuru makansela zetu wametuletea kitu moja ya maana sana kuliko ile ya mbeleni. Tulifanya hata hesabu kwanza ya kifo ya watu. Kifo watu wetu wamekufa wengi sana, mambo ya hiyo kuuana. Samburu vile vile walihesabu watoto wao wanaona kifo watu wanauana. Tukachanganya mambo ya wizi ya kurusha mifuko na kifo ya watu wetu wameisha. Ndio tukaleta suluhu, watu wakae pamoja, wawache kuuana, na tunataka kufunja funja hiyo jina inaitwa wizi. Kuna watu wanachukua wizi kama mila. Tunataka kufunja hiyo mila iishe. Hata sisi Waturkana tulikuwa tumeruka mila kidogo. Tunategemea kufanya harusi na ng'ombe ya wizi. Tunasema tufanye na haki yetu. Ng'ombe ya wizi hatutaki tena afanye mila ya kinyumbani. Wasamburu vile vile kuna ng'ombe wanawanga na Tolumuge. Hata kuwa ng'ombe ya haki mpaka achukue ng'ombe hapa ya Turkana ama ya Meru ama ya nini wafanye mila ya Lumuge. Hiyo tumesema hapana, fanya mila na haki yako. Sisi tumefurahi sana. Bwana Kindiki, patie sisi nafasi tuungane na wazee na makansela, tuondoke kufunja funja uhalifu, kufunja funja waizi. Tumerudisha mifuko na bado tutarudisha sote, na tutarudi kula kihapo. Mtu tena akitoka aende kuiba, tutafanya kihapo ya hiyo mtu akufie njiani. Sisi tumesema hivyo. Watoto wanataka pesa, wafanye na kazi ya biashara. Tunataka wafanye biashara, wawe wanalima, wale wananunua mbuzi, wananunua sukuma, kila kitu, wawache mambo ya wizi. Lakini tutafunja funja baada ya wizi. Mimi ni mganga. Tutafanya juu na chini bila tutafunga hii kazi yote. Asante.